SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Nimekutana na Vice President lakini pia ni DJ kutoka WCB Wasafi, Romy Jons. Inakuwaje bro?
Bwana, fresh kabisa.
Senia.
Fresh kabisa.
Kwanza hongera sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia kwanza tamthilia yenu ya Kapuni, that's first. Lakini second ni miongoni mwa watu ambao nilipata nafasi ya kuisikiliza albamu yako kwenye listening party. Bonge moja la album, lakini pia umekuwa mwigizaji mkali sana. Hongera. Unawezaje kupursue vitu vyote hivi?
Nadhani ni muda, na pia katika posti yangu ya jana niliandika mtu yote ambaye hawezi kuyakimbia majukumu basi ni mtu ambaye anaweza kuwa hata kiongozi baadaye. Majukumu yanavyozidi kuwa mengi, unavyozidi kuyakabili, basi na wewe ni mtu fulani ambaye unaweza kufikia sehemu fulani hivi tofauti. Kwa hiyo mimi nadhani majukumu ninayo mengi na ni ngumu, lakini kidogo unajaribu hata kuweza hata kufikia kidogo hata robo yake ili uweze kuyakamilisha majukumu yote kwa wakati mmoja.
Sema watu pia watakuwa wanajiuliza baada ya kuzindua au kutusikilizisha albamu yako, tulikuwa tunategemea utatuambia where inapatikana kwenye platform za digital, au kama tutapata kwenye hard disk basi tujue tutaipatia wapi, lakini imekuwa mute mazee. What's poppin'?
Kilichotokea, Mr Eazy ndio alipiga simu kusema kwamba albamu yangu angependa aidistribute yeye katika kampuni yake, na ikawa ni vizuri kwa sababu na sisi tulikuwa tunaenda UK katika show. Kwa hiyo tukawasiliana kwamba bwana, tukija London tutakaa tutaongea, biashara itakuwa fresh. Kwa bahati mbaya nzuri tumeenda London, lakini sasa sisi tukawa tuko busy zaidi na yeye akawa yuko busy zaidi kwa upande wake. Kwa hiyo tukashindwa kuonana. Kwa upande wangu mimi nikaona wacha tu nirudi tena nyumbani nifikirie nafanyaje. Tale akashauri bosi wangu kwamba kama sisi wenyewe Wasafi tuna platform, kwa nini tusitumie Wasafi wenyewe platform yetu kusambaza albamu yako na ukatumia platform ya mtu mwingine tofauti? Nadhani pia ndio hicho ambacho ninachokifanya sasa hivi, na finalize vitu vya mwisho. Siku ambayo nitatoa kauli itakuwa kauli kwamba album iko mtaani.
Nzuri sana. Miongoni pia mwa vitu ambavyo unasifiwa ni kufanya uigizaji this time kwenye Kapuni, na nimeona juzi umetease kwamba pia umefanya filamu yako ya kwanza. Nikasema da, going so high. Una plans za kuja kuiteka tena soko la Bongo Movie, kwa sababu at that time nyinyi mnaingia kwenye game ya Bongo Flava, Bongo Movie ilikuwa on top. This time ni Bongo Flava imekuwa on top. So una mpango wa kuitwist tena hii?
Kitu mimi ninachokipenda ni filamu na mziki. Na sidhani nikiambiwa nichague moja kama nitaweza. Nashukuru kama watu wanaona ninachokifanya, maana yake ni kwangu inanipa faraja. Kwa nitaendelea kufanya filamu mpaka pale itapofikia kwamba bwana, watu wameona thamani yangu, watu wameelewa kitu gani ninachofanya na kuweza kuona utofauti wa zamani na sasa hivi katika filamu pia.
Watu walikuwa wananicheki kuniambia ukikutana na Diamond au the Vice President naomba umuulize hili swali. Hivi Wasafi Festival ni festival ya WCB Wasafi au ni festival ya Wasafi TV?
Wasafi Festival, kwa sababu kuna Wasafi WCB ambayo kama ingekuwa ni ya WCB tungekuwa tuko peke yetu. Ile ni ya Wasafi TV na ndio maana unaona kuna akina Jux, kuna akina Madee, umeelewa? Kwa hiyo ni ya hii katika kampuni ya Wasafi Media, sio katika WCB as an artist na record label.
Huu ni mkoa wa nane kama sikosei Wasafi Festival inaenda. Na kuuliza haya maswali kwa sababu pia ni Vice President. Huwa kuna vigezo gani vya kumchagua huyu msanii aende? Tumeona kuna wengine wanafanya uzinduzi, wengine sijui unapiga kura, wengine sijui unafanya hivi, wengine wana determine kutokana na hits zako. WCB Wasafi au WCB au Wasafi TV huwa mna target nini kwa wasanii? And nauliza hiyo pia kwa sababu nimeona kuna mkoa fulani msanii fulani haumkuti, msanii fulani anakuja anakuwa mpya na anafanya show.
Hiyo ni namna tu tofauti kwamba labda kwa Iringa waliomisi labda Mheshimiwa Temba na Madee. Yaani ni namna ya research ambayo sisi tunaifanya. Sio kwamba msanii ambaye ametoa nyimbo mpya, msanii mkali, msanii wa namna gani, hapana. Ni research tu ambayo sisi tunafanya wenyewe kama Wasafi Media pale. Yes.
Last time tumekutana kwenye msiba wa ilikuwa ni Ephraim Kibonde if I'm not mistaken. Ulikuwa kuna brand fulani umevaa ya RJ and nikakuuliza ukaniambia ni brand ambayo inakaribia. Sijui kama iko official tunaweza tukaiongelea, ila kama iko sema chochote kuhusiana na hiyo.
Ilitakiwa itoke pamoja na album. Kwa hiyo nadhani si kwamba album itakuwa sokoni, inshallah pia na mzigo unaweza kuwa uko sokoni.
Niliona siku ile ilikuwa ni sendo tu. Ni sendo peke yake, kuna biashara nyingine
Zitakuwa tofauti tofauti. Tujaribu kusubiri ili tuweze kupata tamko kamili zaidi. Yes.
kubwa sana. Juzi pia niliona una mashine mpya, ndinga mpya, hongera sana. Mafanikio ya muziki au ya filamu.
Ya mihangaiko. Ya mihangaiko hapa na pale kwa sababu tunafanya vitu vingi sana. Sifanyi tu filamu peke yake, sifanyi muziki peke yake, nafanya vitu vingi. Kwa hiyo ikifikia pahala, hata hivyo huwa sipendi kuposti. Sijawahi kuposti gari yangu hata moja. Sio kama sijawahi kuwa na gari, lakini ile ni kama nyinyi waandishi habari walinikuta, wakanipiga picha, wakaniuliza maswali, ndio ikaenda viral, lakini sikupendelea kama mimi ni yani vitu vyangu viwe nje, umeelewa? Lakini tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, sio mbaya.
Chochote ambacho tunatokea kukifahamu kutoka kwa RJ the DJ.
Kuna vingi vinakuja kutoka kwangu, vingi vinakuja sana. Wanipe tu masikio yao, wanipe macho yao. RJ the DJ kwenye filamu ndo kama hivyo, mnaniamini, mzidi kuniamini na mimi nitawaaminisha kwamba yani ni mimi Jordan wenu, kwamba sitowaangusha. Kwa upande wa DJ kama hivyo, album yangu mmesikiliza nyimbo kadhaa kwenye listening party, album itatoka soon. Yes man, RJ the DJ all day.
Plans za kuwakutanisha wasanii tofauti tofauti kama ambavyo ulifanya kwenye track ya ambayo ilimkutanisha Gigy Money, ilimkutanisha inaitwa One Time if I'm not mistaken.
Good time, good time.
Good Time, thank you. Plans zipoje? Kwa sababu tulikuwa tunaona hiyo and imekufa kama vile.
Sasa hiyo haijafa kwa sababu sikuna album. Kwenye album kuna Morgan Heritage na Jose Chameleone. Jose Chameleone ni wa Uganda, Morgan Heritage ni wa Jamaica. Hiyo ni tayari nishakutanisha. Umeelewa? Kuna Vanessa Mdee, kuna YC. Vanessa Mdee Mtanzania, YC ni Nigeria. Tayari nishakutanisha. Kwa hiyo album ikitoka ndio itaelezea kila kitu. Sio kwamba nishamaliza. Sijamaliza, ila kwa sababu kuna album inatakiwa niitoe. Nikishaitoa album ndio nifanye vingine.
So kabla ya album kuachiwa hatutegemei kukutana na ngoma yoyote kutoka kwa RJ the DJ.
Nataka niachie ngoma, si kwamba album inaachia. Nikisema niachie ngoma leo alafu album tena nitoe kesho kutwa, nitakuwa sifanyi sahihi. Nataka niseme bwana, ngoma hii hapa imemshikisha mtu fulani, album iko mtaani kuanzia sasa hivi.
Kwa sana bana RJ, asante sana kwa time yako. Kama kipo ambacho tumekisahau pia cha kushare.
Hapana, mimi nawashukuru sana. Naitwa RJ the DJ, tuendelee kusapotiana, tupendane, tumwamini Mungu.
Huyu ndo mwanaume mpekee ambaye anawaendesha Mama Rio wote Tanzania nzima.
Ben 10, rais wa Ben 10, Jordan baby. Shee.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.